Dkt. Mwinyi amefanya mazungumzo hayo Ikulu mjini Zanzibar na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendelea kuisaidia Zanzibar katika sekta mbalimbali ambayo imefanya kuwa na maendeleo.
Which is very important for us because it is the main economic policy of my government at the moment. So our blue economy policy emphasizes on the need for us to utilize the ocean resources more, but at the same time in a sustainable manner. So we are very happy that you are here to support us around this policy.
Naibu Waziri wa Maliasili wa China Mheshimiwa Sun Xian ameeleza kuwa China inatoa fursa za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa Kizanzibari katika fani ya bahari na viumbe wa baharini, hivyo amewahimiza wanafunzi kuchangamkia fursa hiyo.
这个桑给巴尔的官员和学者积极来华参 加中方发起的“ 一带一路” 国际合作 高 峰论坛海洋专题中非海洋科技 论坛，特别是中国国家主席
For China, we are happy to welcome the Zanzibar officials and the scholars to participate in China's activities. For example, the Belt and Road International Cooperation in Beijing and the China-Africa Marine Science and Technology Cooperation in Hangzhou, and in particular,
与非 洲实施的项目开展建设中非。
Mimi ni Ali Rashid, ZBC.